Acha!
Vipi kaka? Kuna shida?
Hii sio kuni kama jinsi unavyoiona wewe. Nisikilize. Naijua sana cha Simba. Kwa macho yako ya kawaida unaweza kuona kwamba hii ni kuni, lakini sio. Naijua michezo yote ambayo inafanyika katika kijiji. Huu unayemuona hapa ni mdogo wako.
Huo uvungu mpaka uiname uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Uvungu mpaka.
Mkuu, samahani kwa adhabu ambayo umempatia Njenje. Mimi na imani hawezi kukosea tena. Hivyo nipo hapa kwa ajili ya kumwombea msamaha mpenzi wangu.
Msaliti wakomi. Msaliti ni kama sikio la kufa, huwa halisikii dawa mpaka umauti umkute. Kwa hiyo Njenje mpaka onje radha ya umauti basi, na si kingine mwasi.
Hapana mkuu, mimi nakuomba usifikie huko. Kwa ninavyomjua Njenje alivyomuoga, hawezi tena kukukosea. Mkuu, nampenda sana Njenje na hivyo sipo tayari kumpoteza. Naomba tafadhali unielewe.
Unakumbatia mapenzi kipindi ambacho watu wanataka kuipindua mbago ya Mungu. Mwasi, unajua maumivu gani niliyopitia kipindi ambacho nakabidhiwa hii mbago ya Mungu? Unajua ni maumivu gani?
Wakuu, ni mimi Bikicheko, nimeitumikia mbago ya Umungi kwa miaka mingi sasa. Nimechoka, sina nguvu na dalili zote zinaonyesha kwamba sina muda wa kubaki katika dunia hii, kwani tayari naitwa kuzimu. Kwa hiyo nahitaji nimkabidhi mjukuu wangu mikoba yote kabla sijaitikia ninakoitwa.
Bikicheko, kijana wako tumempokea, ni kijana shupavu, hivyo ataitumikia kazi yake ipasavyo. Ila kutokana na umri wake bado mdogo, nguvu ya nundu ya ngamia ifiche katika mgongo wake, ili mradi asije akaleta maafa katika ulimwengu wa dunia.
Kwa maumivu yale siwezi kuiacha mbago ya Mungu ipotee kizembe. Kwa hiyo msaliti yoyote lazima afe.
Hapana mkuu, nakuomba, mimi nitaongea na Njenje na imani atafanya kila unachokitaka na atakutii na atazingatia kazi zako mkuu. Naomba usituue mkuu.
Nampenda sana Njenje, mimi siwezi kuishi bila Njenje mkuu. Nakuomba. Nakuomba mkuu nisamee na utusamee. Mimi siwezi kuishi bila Njenje mkuu, nakuomba.
Mimi ndo Kicheko mwenye laana. Hata niwaoneshe laana zangu na nitamuonesha kwa nini nilikuwa na laana. Mwasi, potea mbele ya macho yangu kabla sijaruhusu ghadhabu zangu zikutende kitu kibaya. Potea!
Yamepita mengi sana kipindi wewe haupo hapa Chasimba mama. Lakini kikubwa umerudi salama na umetukuta sisi wengine tupo salama pia. Lakini ungechelewa kidogo tu, labda ungenikuta mimi tayari nimeshakufa.
Njenje mwanangu, nilishawahi kukwambia kuhusu huyu mkuu Kicheko kuwa hana masiala, unatakiwa kuwa makini sana. Ila nimekutana na Makabichi, tumepanga leo tukakuombea msamaha.
Mama, msamaha wenu wala hautonisaidia. Unajua mimi mama nimefanya mabaya mengi sana, na kwa bahati mbaya nilikuwa nimefanya nikijua nafanya kama siri, lakini kumbe kila kitu kilikuwa bayana. Kwa kiukweli sina cha kujitetea.
Chasimba hii mwanangu, kuna siri. Fanya kitu chako chumbani, lakini ukitoka nje unakuta juu ya bati yameanikwa. Hakuna siri Chasimba.
Basi itakuwa watu wa Chasimba wanafanya umbea wao kwa kutumia kompyuta.
Baba,
Safi. Karibu sana.
umekuja Chasimba?
Nimeona nije kuwaona kidogo. Unajua niliwamisi muda mrefu.
Karibu sana Chasimba kaka. Karibu Chasimba, kijiji chenye usiku wenye nuru na mchana wenye giza.
Njenje, maneno gani hayo? Unaongea mbele ya mgeni ambaye hata humjui.
Mama, mwache wewe huru kuongea, wala hakuna shida.
Ndugu yangu, mimi ni mwenyeji hapa Chasimba na kutahadharisha kuwa makini sana, kwani watu wa Chasimba ni wakarimu sana kwenye macho yao, lakini kwenye mioyo yao wamebeba mengi mno.
Sawa, nashukuru kwa taarifa. Mama, vipi? Mwasi yuko wapi? Maana nimemisi sana kumuona.
Yaani umemisi Mwasi? Yaani umemisi kivipi yani? Eh? Mama, hivi mtu anawezaje kummisi Mwasi mbele yangu? Hii si dharau.
Njenje mwanangu, hebu jitulize kwanza. Mbona upo hivyo?
Haya mama, mimi natulia. Lakini tukumbuke heshima ni muhimu jamani. Eh? Msifanye mchezo na mapenzi. Oho, nitakuja nimlishe mtu nzi wa chooni kila anapotembea awe ananukia gari la taka.
We mtoto, umekuja kufanya nini Chasimba hapa eh? Wakati utakiwi kuja kwa sasa jamani. Oho, mbwela bwawa lishaingia ruba sasa. Ah.
Mama, hata salamu basi. Haujafurahi kuniona mimi kabisa, licha ya mimi na wewe tumekaa mbali kwa muda mrefu sana.
Hapana, nimefurahia kabisa ujio wako, ila sijapendezewa na huo ujio wako wa hapa Chasimba. Sijapendezewa kabisa mwanangu.
Mama, kwa nini nijifiche fiche kila siku?
Au kwa nini niogope kuja kijijini ambapo mimi nimezaliwa? Mama, hapa Chasimba ndipo nilipozaliwa mimi. Sijui unanielewa? Na ndo nyumbani kwetu hapa. Sasa mimi napakwepaje Chasimba, ardhi ambayo mimi nimezaliwa mamangu?
Ubishi tu. Mimi ndio mama yako Mbwela, niliyekuweka tumboni miezi 9. Kwa hiyo kila ninapokuambia jambo basi unapaswa kunielewa na kunitii, kwa sababu mimi ndio nilioanza kuliona jua katika dunia hii.
Naelewa hayo yote mama, lakini nawezaje kukaa mbali na wewe kwa muda mrefu? Hivi watu wananichukuliaje? Lakini pia wanatakiwa ujue kuwa maisha ni magumu mjini. Hivyo mimi kuja kuchukua baraka kwako ni jambo la umuhimu sana. Hata hivyo mimi mama, nimekuletea taarifa njema.
Napenda pia kuwa karibu na wewe mwanangu, lakini hapa Chasimba hapa wachawi ni wengi. Kwa hiyo naogopa mimi baba watakuzuru kama yale yaliyotokea kwa dada yako. Alafu wewe mwenyewe unajua wewe ndio mtoto wa pekee uliobakia kwangu. Baba?
Siku zote mimi nakwambia huwezi kuwakimbia watu wabaya. Au misahau kuwa wahenga wanasema kuwa mchawi mpe mtoto wako akulelee. Umesahau hilo?
Mwanangu, hao wahenga ndio sitaki kabisa kuwasikia. Yaani sina hata mpango nao. Kwani wao si ndio waliosema kwamba baada ya dhiki ni faraja? Basi sasa hivi baba, dhiki zimetuandama hadi zinatupa faraja zenyewe sasa. Haya, hebu nipe hiyo basi habari yako njema niisikie.
Habari njema mama ni kuwa umepata mume. Yaani kule mjini kuna mwanamke ambaye amezaa mtoto wa kiume na ameniambia ni mtoto wa kwangu.
Lakini kama yeye mwenyewe amekwambia, sasa we mwenyewe unaamini ni kweli wa kwako au ndio tena hawa wahenga wameshaleta shobo kwamba kitanda kizai haramu?
Kwa sababu yeye mwenyewe amesema, mimi sitaki hata kuchunguza sana. Unajua mama, ule mji ukimpata mwanamke mpaka akikuthamini kukwambia huyu mtoto ni wa kwako, basi ni bahati sana. Hivyo unatakiwa uitumie vyema hiyo bahati.
Sawa mwanangu, na iwe heri, Mungu amkuze. Nimefurahi sana kupata mume.
Ni kama nimechunwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima.
Mzidole, simama. Kivuli ulichokuwa nakitafuta ni kile pale. Usiende.
Mimi ni Kibena.
Bomba ijinga fumwe, bomba ijinga fumwe, kyala kwangu ndulako, kyala kwangu ndulako. Bomba ijinga fumwe, kyala kwangu ndulako, kyala kwangu ndulako. Bomba ijinga fumwe, kyala ndulako. Neni ngandalibwe, neni ngandalibwe.
Mimi ni Kibena.
Hapa niko wapi? Na kwa nini nipo katika hali hii?
Tulia Kibena. Maswali magumu huwa hayapaswi kujibiwa na majibu mepesi. Hivyo shusha pumzi ya hofu na hasira ili usije ukachoka kabla ya vita kamili.
Hapana. Hapa niko wapi? Nafanya nini? Na kwa nini mbele yangu simuoni dada Sara na badala yake nakuona wewe, mtu mwenye sura ngine machoni mwangu?
Dalili za ukombozi. E mizimu ya Funga na Konga, naomba muendelee kumuinamia Kibena na mumpe tena maisha ya nuru na muwafichue maadui wote waliojificha. Ngatere fijo, ngatere mwe. E mizimu ya Funga na Konga, munkole mwana ujo.
Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu mpaka uiname.